Ndugu yangu pia mwakilishi wa mheshimiwa, ukifika kule mwambie mheshimiwa sisi wana Kapkoi tunamuombea, tunamtakia nafuu ya haraka, arudi ili aweze kumalizia miaka yake ambayo imebaki, kwa sababu Kwanza constituency imegonjeka miaka nyingi. Kwanza constituency inaanguka tatu tatu, na mkiwa na mtoto kwa boma anaanguka tatu tatu, huyo mtoto anakuanga violent. Kwa hivyo mi naita vijana wenye wako hapo wa nguvu, nataka 2027 mshike hii Kwanza, na wamama mtafute maleso mfunge, munipatie sindano, dawa niko nayo 2027 tutibu hii Kwanza, Kwanza ambayo imekuwa namba mshembe siku nyingi. Mimi nikiwa daktari nataka tufanye Kwanza hiyo ya kwanza. Basari nimeambiwa mtapewa, basari ninajua vile huwa mnapewa kwa njia ya kufunga makaratasi. Mambo ya kufunga makaratasi 2027, wa mama zangu wa Kapkoi, hiyo aibu ya kuinama kuokota makaratasi mimi nitamalizana nayo. Barua ya admission ndio itakuwa vetting ya basari ya CDF ili watoto wote wapate kufaidika kutoka kwa serikali. Mama yangu Mary, pole. Nimesikia umelalamika, umesema mtu asikuchokoze. Nyinyi pia vile vile najua saizi umekuwa mjane, baridi imeingia hapa kwako, lakini nitaka kuhakikishia utasikia baridi muda mfupi tu. 2027 nikiwa mbunge tena, mimi ndio nitakuwa bwana ya wajane. Nitashughulikia wajane wote, nihakikishe kwamba pesa ya wajane inapatikana, pesa ya wajane inawafikia kwa wakati, ili Mai Mary na wengine ambao wako hapa wasisikie baridi kwa sababu wazee wao wamefariki. Uongozi ambao umekuwa muda nyingi imeacha wajane. 2027 kupitia ofisi ya mbunge, mambo ya wajane nitashughulikia. Mwisho nikimalizia, najua hapa kwa baba yangu Mabonga kuna wasomi. Eugene amesoma ni nurse, Morris amesoma ni mwalimu, Steve amesoma ni mwalimu, yule mwingine pia rafiki yangu Manu amesoma, lakini hawana kazi. Uongozi ambao uko saizi haujali. Maboma nyingi hapa graduates wamejaa. Nafasi za jeshi zilipeanwa juzi, sisi hatukupewa. Polisi wanaandikwa, yetu haiko. Walimu wanaandikwa hata saizi 25,000, hatuna mtetezi. Ndio mimi nimejitokeza tena 2027, vijana ambao mmesomesha kama jamii, nikiwa mbunge wenu 2027 nitaenda kule Nairobi kupitia legislation, representation na oversight, nihakikishe nafasi za kazi zikipeanwa Kirinyaga, zikipeanwa Murang'a, zikipeanwa huko Mombasa, hata nafasi za kazi hapa Kapkoi zinapeanwa. Wanajeshi wakiandikwa hapa pia waandikwe, askari wakiandikwa na hapa pia waandikwe. Ndio Mungu huyu mzee siku moja maybe akiamuka, akifika area hii anapata magorofa, hata anasahau kama hapa ndio ilikuwa kwake. Lazima hii Kapkoi ibadilike. Nyinyi mmefanya bidii, mmesomesha, mimi nitasimama kutetea watoto wetu wapate kazi. Wamama mpo? Wamama mpo? Hii resi ya kwanza wanaume wamejitokeza. Mapasta wako, hata wakora wako ndani, walimu wako, engineers wako. Lakini ukiwa na mtoto mgonjwa unapeleka kwa mwalimu, kwa pasta ama kwa daktari? Si pasta anaomba, alafu nani anatibu? Sasa kama kwanza ni mgonjwa, mwenye kutibu ni nani? Daktari wenu wa kwanza ndio huyu hapa Munialo, tuifanye kwanza hiyo ya kwanza. Mwisho kabisa nikimalizia katika hiyo safari tena, mimi ndio mtu wa na jikoni, mama akiwa anapika na aone chumvi haiko kwa mkebe, anatumanga simakulu ama mtu wa? Kama kiberiti imeisha ni mtu wa anakimbia ama simakulu? Kwa hivyo mimi tena ndio mtu wa wenu, nimejitolea mnitume nikuwe mtumishi wenu, nikimbie huko Nairobi, nilete mabarabara, nilete stima, niangalie bei ya ukulima, niangalie mbolea na mbegu ipatikane ya kutosha na kwa bei rahisi, ili tubadilishe area hii. Nawashukuru kwa kunisikiza. 2027 wa mama, kama umepeana leso, naomba uombe urudishiwe. Naomba mnifunge kwa mgongo 2027, mtembee na mimi. Wale wabaya wakitaka kunipiga vikumba, mnifunike mpaka kwa kichwa ili tuvuke salama. Asanteni sana. Kwa sababu ya muda sitasema kupita hapo, na watakieni mwaka mpya 2026, mwaka ambayo tutatibu kwanza hii ugonjwa ya kifafa ikwishe kwanza hiyo ya kwanza. Asanteni sana.